Nimetoka mbali, nimetoka Tarime, tulikuwa wote bungeni na Mwakajoka, ili nije nizungumze na wananchi hao, kwa sababu sijapata muda wa kuzungumza nao. Kwa uwezo wake Mungu nitarudi tena hapa Mlowo kuzungumza nao. Nataka niseme maneno mawili tu. La kwanza, hakuna mashaka tena kwamba serikali iliyoko madarakani imeshindwa kuongoza nchi hii. Kuna mtu ana mashaka na hilo? Tulipata uhuru mwaka 61. Mwalimu Nyerere alisema tunataka uhuru wetu ili tuondoe mambo matatu. Tuondoe ujinga kwa watu wetu, kwa maana ya kuwapa watu wetu elimu iliyo bora ili waweze kutumia rasilimali tulizonazo. Akasema tunataka uhuru ili tuondoe maradhi, watu wetu wawe na afya njema. Jambo la tatu akasema tunataka uhuru ili tuondoe umaskini. Leo tunajitathmini miaka 63 baadaye, kwenye nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia utajiri wa kutisha. Ukianzia kule kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Chunya ni dhahabu. Nchi yetu ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Nchi hii ni nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Yaani ukichukua Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda ukichanganya pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000 hawaingii kwetu. Mbuga zetu za wanyama ziko kwenye maajabu 7 ya dunia. Serengeti ni mbuga namba 1 duniani. Ngorongoro iko kwenye maajabu 7 ya dunia. Ukichukua Ruaha National Park, ukichukua Tarangire, ukichukua Mikumi, ukichukua Serengeti, ukichanganya mbuga zetu zote zina ukubwa kuliko nchi mbili, yani Uganda na Rwanda. Ni nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote duniani. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani baada ya Everest. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Nchi yenye Tanzanite peke yake duniani. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna makaa ya mawe, tuna chuma, tuna Tanzanite haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tuna madini yanaitwa nickel na cobalt yanatumika kutengeneza ndege, ndio madini yanayotumika kutengeneza betri za simu mnazozitumia, na yanatumika leo yaanze kutengeneza magari. Dunia inabadilika kutoka kwenye magari yanayotumia nishati ya mafuta yanakwenda kwenye dunia inayotumia nishati ya umeme. Madini ya nickel na cobalt yanapatikana Kagera pale Kabanga, yanatoka Tanzania. Mwenyezi Mungu ametupa utajiri wa kila aina. Lakini katikati ya utajiri watu wetu ni maskini. Watu wetu hata wanapolima serikali haiwasaidii kuondoka kwenye umaskini. Leo kwa mfano, nyie ni watu mnalima mahindi hapa, uongo kweli? Mnalima kahawa hapa, uongo kweli? Leo Zambia inakuja kununua mahindi Tanzania kwa bei ya gunia moja kwa shilingi 100,000. Serikali yenu imechukua mahindi ya wananchi kwa shilingi 70,000. Yenyewe inawauzia Zambia kwa shilingi 100,000. Responsibility ya serikali, wajibu wa serikali sio kufanya biashara, ni kufacilitate. Umelima mwenyewe, umepalilia mwenyewe, mbegu mwenyewe, mbolea mwenyewe, umevuna, umepura. Leo serikali inachukua shilingi 30,000 kwa gunia, imefanya nini kwenye mahindi yako? Sio kama mnaelewa ninachokizungumza. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Serikali ilipaswa ifacilitate kupitia NRFA, yenyewe isimamie serikali ya Zambia, ilete pesa, yenyewe ihusike katika kuwalipa nyie, lakini nyie uchukue kila mtu shilingi 100,000 moja. Wanakwenda kuchukua.
Shilingi 100,000, nyie muuze mahindi kwa shilingi 70,000. Ninamtaka Hussein Bashe aache huo mchezo, wananchi wapewe gunia bei ile ambayo Zambia inakuja kununua hapa. Serikali ifanye wajibu wake wa facilitation, kwa sababu mwisho wa siku hizi pesa mtazirudisha serikalini. Ukienda kununua madawa yana kodi, ukinunua chumvi na kodi, ukitumia umeme na kodi, ukienda kununua umeme shilingi 10,000, serikali inakata shilingi 2,500 kwenye kila shilingi 10,000.
Tumepanga kwenye nyumba zetu mheshimiwa, tunalipa.
Hiyo ni kodi, alafu wanachukua 30,000 yako kwenye gunia. Nimeangalia leo bei ya kahawa. Kahawa, watu wanaolima kahawa duniani ni watu matajiri. Lakini nyie watu wa Mbozi, watu wa Mlowo mnalima kahawa, ni watu maskini. Tukisema hapa Mungu anakuja kiingilio 100,000, wengi hapa mnaenda motoni sasa hivi. Nasema uongo? Kahawa wanasema kwa kizungu is the most traded commodity in the world market baada ya crude oil. Baada ya mafuta, bidhaa inayouzwa zaidi kwenye soko la dunia ni kahawa, namba 2. Ukiangalia Uganda leo, ingia kwenye simu yako Google price of coffee in Uganda ni dola 4.77. Dola 4, dola moja ni shilingi 2,800. Dola 4. Mbozi mnanielewa? Mlowo mnanielewa? Nchi yetu ni nchi tajiri, lakini watu wake ni maskini. Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Tanzania katikati ya utajiri wajinga ni maskini. Elimu yetu imetufanya kuwa watu wa hovyo duniani. Tuna rasilimali zinaporwa kwa sababu elimu yetu haijitoshelezi kuendeleza watoto wetu. Mtoto anakwenda Ulaya, mtoto wa Ulaya yuko shuleni darasa la kwanza, skeleton ya binadamu, fuvu la binadamu la mwili mzima linawekwa pale, anaambiwa chukua kiganja unganisha, chukua mfupa wa mkono unganisha, chukua sui miguu unganisha, utumbo unakaa wapi, ini linakaa. Yuko darasa la kwanza, anacheza na anatomy ya binadamu. Huyu mtoto akiwa daktari hawezi kukosea kujua ini linakaa hapa, kuanzia darasa la kwanza anajua hicho kitu. Wakati huo mtoto wa Ulaya anafundishwa elimu hiyo. Wakati huo mtoto wa India anafundishwa namna ya kuchimba Tanzanite. Wakati huo mtoto wa Australia anafundishwa namna ya kuchimba dhahabu ya wajinga. Watoto wenu wanafundishwa shuleni panzi ana miguu mingapi. Elimu takataka, elimu ya hovyo. Elimu hii tunapewa na watu waliochoka, wasiotaka Watanzania wabadilike. Mwalimu alisema tunataka uhuru wetu ili tuondoe ujinga. Ujinga umekithiri kwenye nchi hii. Tunataka uhuru wetu tuondoe umaskini. Tuna rasilimali nchi hii. Per capita income ya Mtanzania ilipaswa kuwa zaidi ya Singapore. Leo unakwenda nchi ndogo kama Singapore, kipato cha mtu wa kawaida Singapore ni dola 78,000. Dola 78,000 ni milioni 180 kwa mwaka. Hapa kipato cha familia mkijiunga wote na mlime mfanye nini? Mkiambiwa lete 200,000 kwa mwaka, 500,000, mnauza figo. Nasema uongo? Nyie hamuhitaji mimi niwaambie, hamuhitaji mimi niwaeleze. Hebu fikiria hivi, hii nchi Mungu ametujalia kila kitu. Ni nchi ambayo tuna bandari, tunazungukwa na nchi 7 landlocked. Kongo hakuna bandari, uongo kweli? Zambia hakuna bandari, uongo kweli? Burundi hawana bandari, uongo kweli? Uganda hawana bandari, uongo kweli? Malawi hawana bandari, uongo kweli? Ili greda ilime barabara Kongo, ili mama ameingia madarakani akakuta dhahabu imeuzwa, Tanzanite imeuzwa, gesi imeuzwa, akauliza kilichobaki ni nini? Bandari. Na yeye amepiga mnada mpaka milele. Tunaongozwa na watu Wasiokuwa na uwezo. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi, ardhi yetu ni kilomita za mraba 945,000, haina jangwa hata kidogo. Ina dhahabu, ina misitu, ina mbuga za wanyama, ina kila kitu, ina maji. Unahitaji siasa safi na uongozi bora. Nchi yetu ina watu, ina ardhi. Kilichokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Mabadiliko ya nchi hii yanahitajika jana, sio leo, ili tuweze kuokoa nchi hii. Kama mmechoka nyie hamjihurumii, wahurumieni watoto wenu. Badilisheni CCM. Miaka 63 ni mingi mno ndugu zangu, wameshindwa. Leo barabara hii ilipaswa iwe leni 5 tangu miaka hiyo, barabara 5 huku, barabara 5 kule. Hatuhitaji congestion ili tu attract watu zaidi kupitisha mizigo hapa. Hii ni nchi ambayo leo usingekuwa na kazi, unakaa nyumbani kama ilivyokuwa Libya, serikali inakulipa kwenye akaunti yako kila mwisho wa mwezi, kwa sababu tuna kila kitu. Rais wa Brazil alisema Mungu ni Mbrazili. Nikasema huyu ni mwehu, hajui Tanzania. Mungu ni Mtanzania, haiwezekani tumependelewa hivi. Nimekuja kwenu kuwaomba. Nimekuja kuwaomba, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuungeni mkono. Tuleteni Haonga bungeni. Tupeni madiwani. Tupeni rais. Na tukishindwa kuongoza nchi hii kwa miaka 5, msituvumilie, tupigeni chini, wekeni watu wengine. Nchi yetu ni kubwa kuliko mtu mwingine yeyote. Hatuwezi kuwa na watu ambao akili zao zimeganda, wameshindwa kubadilisha elimu ya nchi hii. Wakija hapa wanasema CCM ni ile ile. Uongo? Wanaimba kawimbo kao wanasema CCM ni ile. Na wewe mtu wa mroho usipokuwa na akili unafikiri wamebadilika, wakati wao wanakuwekea wimbo kwamba CCM ni ile ile, si ndio? Ndio maana wanawaahidi hiyo barabara ya Kamsamba mwaka baada ya mwaka, kila uchaguzi miaka 63 wanawaahidi barabara hiyo. Uongo kweli? DJ tuliza mbwembwe. Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Wewe una akili na mimi nina akili, alafu nakwambia jambo la kipumbavu nakubaliana na mimi. Mimi nakwambia hii gari ni pikipiki, na wewe unaona hii ni gari sio pikipiki. Ukikubaliana na mimi nakudharau. CCM wanawadharau ni nyie. Ndio maana anaweza kuambia tupeni tutajenga barabara, hawajengi. Mwaka unaofuata wanakuja tena wanawaambia jambo lile lile. Kama sio dharau ni nini? Hivi mnaelewa ninachokisema? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Hatupaswi kujadili kuhusu umaskini. Tunapaswa kuchagua watu watakaoleta sera za kilimo zitakazotuondoa kwenye umaskini, sera zitakazomwezesha mkulima. Kama ulikuwa unalima kwa jembe la mkono, baada ya miaka 2 ulime kwa trekta. Hiyo ndio sera. Tukiwa bungeni, yule Mpango aliwahi kusema mimi ni eti serikali ya wanyonge. Nendeni kwenye YouTube. Nikawaambia msiseme nyie ni serikali ya wanyonge. Tuambieni mlikuta wanyonge milioni ngapi, na kwa miaka yenu 5 mmeondoa wanyonge milioni wangapi? Wanataka nyie mbaki kwenye unyonge waendelee kuwatumia, sio? Serikali yenye akili inapunguza watu kwenye unyonge. Wanyonge hawatakwenda mbinguni. Huo ni ukweli, Biblia inasema hivyo. Lazima tukatae unyonge na lazima tukatae watu wanaotutia unyonge. Tunaelewana ndugu zangu? Hawa watu waliochoka akija hapa anasema CCM juu, juu zaidi. Huko juu wanatafuta nini? Matatizo ya wananchi yako hapa chini hapa. Huko juu wanatafuta nini? Tunataka watu watakao kuja na hoja za kubadilisha maisha yetu. Uongo kweli?